Yesu akiwa na wewe, wewe ni mshindi. Usalimie mwingine, mwambie Yesu akiwa na wewe, wewe utakuwa wa mbele. Yesu akiwa na wewe, wengine watarudi nyuma, ili upenye uende mbali. Si mtu aseme yes. Angalia mwenzako, mwambie sawa, walikuchekelea wakasema umefika mwisho, wakasema Nairobi ya Yesu inaingia sasa. Unaanza kupenya, unaanza kupenya, unaanza kupenya. Hiyo madhabahu yaliyowekwa kinyume na wewe inatingishika ili wewe upenye. Tuangalie mwenzako, mwambie my brother, my sister, tia bidii, tia bidii kumtafuta Yesu, na yeye Yesu akiwa na wewe mahali aliko kuko salama, lakini wale waliokuacha mahali wapo hakuko salama, wewe ndio uko salama. Siopokee hiyo in the name of Jesus. Gusa mtu mwambie ukiwa na Yesu wataongea na wanyamazi. Ukiwa na Yesu watakupiga na watafika mwisho, na wewe uchukue silaha waambie ni masaa yangu. Wana wa Israeli walifika mahali wakaona wakienda mbele watapigwa, wakirudi nyuma watapigwa, wakasema mimi nimeamua kwenda mbele. Angalia mwenzako, mwambie amua kwenda mbele, maana mbele kuna salama. Maandiko inasema ya kwamba wengine walikuwa wameumia kiwango, wakikanyaga chini ilikuwa ni bubu bubu bubu. Maadui waliposikia hiyo wakasema Israeli wameunganika, wamekuwa jeshi kubwa. Maadui wakatoroka. Na nikilia usiku wa leo, jioni ya leo, si mtu asikike kama jeshi kubwa. Wale waliokuwa wanakufungia njia waanze kutoroka, waanze kutoroka, waanze kutoroka. Patia mtu aifaba, mwambie kuanzia leo hauko peke yako, uko na Yesu na ni lazima watatoroka. Si mtu aseme yes. Angalia mwenzako, mwambie lazima watatoroka.
Lazima.
Angalia mtu mwambie watasikia kama wewe ni jeshi kubwa. Ha! Makesa mwewe atamukie mukuite maimu na mwina maimu ni ngaiwokie bala mwe nani sijui kama nitaongea tu kilugha gani. Angalia mwenzako mwambie waliposikia, hebu kanyaga, kila mtu kanyaga. Wakisikia hiyo kutu, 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 wakasema Israeli ni jeshi kubwa, wote wakatoroka. Nao maandiko inasema walikuwa wameumia, hata wengine wapo wanahisi, walikuwa wanakanyanga na hisi mifupa. Hivyo hiyo mifupa ndio ilikuwa inasababisha wakanyange hivi tutu tutu tutu, na walikuwa kiasi, lakini kwa sababu ya Mungu alikuwa upande wao, maadui wakatoroka. Gonga gonga mtu hivi, mwambie maadui watatoroka. Hey, watatoroka in December, si mtu aende kwao. Hey, wakikuangalia waone fire, wakikuangalia waone moto, wakikuangalia waseme huyu ni kama amekuja na majini ya Nairobi. Wacha waseme vile watasema, lakini wewe umebeba Yesu, umebeba Yesu, lakini wewe uko na Yesu. Wakikuangalia, wakirusha mishale, wanapata ingii, wanasema huyu ameenda kwa makanisa ya Nairobi. Unajua hiyo ndio language ya kule nyumbani. Wanasemanga mumeenda makanisa ya Nairobi, sasa ndio sababu akikurusha mtego hivi haingii. Mwambie nimeenda kwanza, nimeenda ile sijui ya nani. Mwambie nimeenda hiyo ya huko huko. Unawaambia sijui nasikianga moja iko wapi? Iko Kilimani hapo. Unawaambia nimeenda hapo Kilimani, hata nashukiaka hapo. Ndio huwastue. Unajua dawa ya mchawi ni kumstua. Ukimstua ni hivyo amekufa. Maana hako kamama kanakusumbua hapo kwa plot. Ile siku moja ukileta umang'aa ukaambie wewe. Siku moja atakutana kwa kona. Na utanijua. Unijui wewe. Hivyo tu. Hata wewe ongea.
Angalia mwenzako mwambie, lazima ukuwe bulldozer ya Yesu, lazima ukuwe shujaa wa Yesu, lazima ukuwe na nguvu za Yesu. Zungusha mwenzako mwambie, Yesu akawaambia ya kwamba ukikubali nitumikie na unifuate, ukinifuata waliotangulia watakuwa wa nyuma na wewe utakuwa wa mbele. Hello? Yes, even my brother alikuwa wa kwanza kuanza injili, lakini mimi ndio wa mbele. Even juzi tu alikuja nikamfundisha namna vile ataishi, atafanya. Hello?
Hello.
I think sasa hivi anafikisha 15 hapo 19 watu. Juzi kanisa akafungua ikamletea shida. Akipata watu wameingia kuomba na wauliza nani aliwaambia muingie? Akamwambia wewe kuja hapa, ni brother yangu mkubwa kutoka kwangu na yeye ni wa sita. Hapo hivyo katikati yangu kuna watu sita. Kamwambia wewe bro, wewe na wewe ni nini? Kwanza enda uchukue mke wako, toa nyumbani, maana anahangaikia huko, kaa na yeye karibu. Usiku mkiomba shikaneni mikono. Na nikamwibia siri, by the way amepona. Sema amen.
Amen.
Angalia mwenzako mwambie na wewe upone kwa jina la Yesu. Mwambie na wewe upone kwa jina la Yesu. Mwambie na wewe upone katika jina la Yesu. Mwambie na wewe upone. Shutingisha watu wawili, mwambie na wewe upone. Hebu nisomee Mathayo 25. Sorry. Tulikuwa tunasoma John.
Yes, John 12.
Nisomee Marko 10:45 tumalize please.
Marko
Marko 10:45 inasemaje? Aje napenda neno mimi, hata tunaweza ongea neno na twende nyumbani tu.
Marko 10:45.
Aha.
Maandiko nasema ya kwamba kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa,
Kwa maana mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa,
bali kutumika,
bali kutumika.
na kutoa nafsi yake iwe
Hey. Na kutoa nafsi yake iwe nini?
fidia ya wengi.
Fidia ya wengi. Haleluya. Kutoa nafsi yake ni kwa ajili ya maisha yako. Zungusha mwenzako mwambie, mwana wa Adamu hakuja kuteswa, lakini alikuja kuukomboa. Usalimie mtu mwambie, kuna mmoja alikuja ili ukombolewe, kuna mmoja alikuja ili upone, kuna mmoja alikuja ili upate ushindi, naye ni mwana wa Adamu ambaye ni Jehova, ambaye ni Elishadai, ambaye ni Yesu. Shingo tuaseme Yesu. Hey! Alikuja tupone. Nisome ama niwache? Matthew 25 verse 21. Matthew 25 verse 21 na tumalize, nimefunga. Matthew 25 verse 21. Inasemaje? 25 verse.
Maandiko inasema ya kwamba bwana wake akamwambia,
Bwana wake akamwambia,
vyema, mtumwa mwema na mwaminifu,
vyema mtumwa mwema na mwaminifu,
ulikuwa mwaminifu kwa machache,
ulikuwa mwaminifu kwa machache,
nitakuweka juu ya wengi, ya mengi.
nikakuweka juu ya mengi. Alikuwa mwaminifu kwa machache. Kwa hivyo hata unahitajika tu leo uamue, kesho Bwana akuinue. Haleluya. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Zungusha mwenzako mwambie unahitajika leo tu uwe mwaminifu, ukutane na Jehova kesho. Zungusha mwenzako mwambie leo lazima kuwe na ushindi. Maandiko inasema ya kwamba Daudi akiwa pale akilinda kondoo za baba yake, mfalme ametumana akasema, nendeni mumuite yule mlinda mbuzi au kondoo au whatever. Haleluya. Akaja tu, chupa ikakubali mafuta. Baada ya kukubali mafuta akakubalika na ulimwengu mzima. Zunguka mwenzako mwambie ni dakika chache sana Bwana akuidhinishe, ukubalike ulimwengu wote, ukubalike kwa maisha yenu yote, ukubalike kwa hiyo familia yote, ukubalike kwa hiyo kijiji chote, ukubalike Nairobi Mlolongo, ukubalike sehemu zote. Kuanzia leo ninatangaza, ninaongea kama nabii aliyeona ameonewa, Ona amefika mwisho, inaongea kama nabii katika jina la Yesu. Kwa dakika chache Yesu alitumika, kwa dakika chache akawa mshindi. Inatangaza leo in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ikifika kesho au saa 3 ukubalike na upenye na Nairobi kukumbali. Gusa mtu mwambie, huenda walichota mchanga wako usikubalike Nairobi, lakini na command you in the name of Jesus Christ, ukubalike. Simama na miguu yako, nilete Brother Moses. Watu.